Ikungi safi. Asante sana Mheshimiwa Mtaturu kwa salamu nzuri kabisa za Ikungi. Mheshimiwa Ramadhani Abedi Ighondo, karibu. Wewe umepata bahati ya kumpokea mlezi mara ya pili sasa. Pigeni makofi Mheshimiwa, siku ya mapokezi alikuwepo na leo.
CCM oye! CCM Gunto! Singida Gunto! Samia no Gunto! Hebu anaompenda Samia tunyanyue mikono hivi ili mgeni aone atupelekee salamu. Samia, Samia, Samia oye! Mgeni rasmi, umeona maua ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Huu ni upendo wa kipekee kwa yale mema na mazuri aliyotufanyia kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Bunge la Baraza la Wawakilishi Zanzibar, mjumbe wa Kamati Kuu na mlezi wa mkoa wa Singida, mneki wa mkoa wa Singida, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Singida mjini, katibu wa mkoa ambaye nao anawakilisha mwenyekiti pia nadhani, mkuu wetu wa mkoa mama yetu Halima Dendego, mkuu wa wilaya ya Singida, lakini pia mgeni wetu pendwa kabisa, ubavu wa mlezi wetu, wageni wote, viongozi wote tuliohudhuria hapa, mabibi na mabwana, habari za muda huu. Ndugu mgeni rasmi, ninayo heshima kubwa sana kusimama mbele zako kwa mara ya pili tangu tulipokupokea kule Sagara. Naona umeshayaona maua ya watu wa Singida, wamekupokea vizuri, na hata leo unaona watu wamejaa kule mpaka wengine wamesimama nje. Ni kwa sababu ya upendo mkubwa walionao kwako, lakini kwa rais wetu na kwa CCM. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijasema mengi, kwa kuwa mimi ni kada ambaye nimetumwa kule kwenda kuhakikisha tunapata miradi ya kutosha kwenye eneo letu la Singida Kaskazini, naomba nikueleze machache tu ambayo tumepata kupitia kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Na haya ndiyo tunayasema kwamba ndio yanatupa justification ya kura za kutosha kwa CCM kesho kutwa Novemba na mwakani 2025. Tunasema CCM inaenda kushinda kwa sababu hizi ambazo tunazisema, mazuri mengi ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo la Singida Kaskazini leo hii lenye vijiji 84 vyote vimewasha umeme. Tunakwenda sasa kwenye ngazi ya vitongoji. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo la maji sisi tuko sasa hivi 76%. Tumepata miradi mikubwa sana ya maji kwenye vijiji mbalimbali. Tumepata mradi mkubwa kwenye kijiji cha Ndughira wenye DP 17, kijiji cha Kinyamwenda kina DP na zenyewe 13, maeneo mbalimbali Ugandibe, Mwiganji na maeneo mbalimbali. Miradi yote ina fedha kuanzia milioni 500, milioni 600 na kuendelea mpaka bilioni 1. Haya yote ni maua ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, na huu ni upendo wake kwa wananchi wa Singida Kaskazini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo la afya huku ndio kabisa mama amemaliza kazi. Na tunaposema mama anaenda kuzoa kura za kutosha Singida Kaskazini na Singida kwa ujumla wake, tunamaanisha sisi leo tuna hospitali ya wilaya nzuri inafanya mpaka na operation na vifaa tiba na madaktari wa kutosha bingwa. Tuna vituo vya afya tulivyojenga na ambavyo vingine tulivyovikuta vya kuboresha na vina vifaa tiba. Tumejenga zahanati 13 mpaka leo hii kwa hii miaka michache ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, na zinafanya kazi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye elimu huku mama alikuwa anatoa full package. Tumejenga shule za msingi kuanzia msingi mpaka na madawati, hakuna mchanga. Shule zilizokuwa na shilingi milioni 500 500 na zaidi. Tumejenga shule ya msingi Msimii, shule ya msingi Minyaa, lakini pia tukajenga na shule mpya za sekondari Sekou Toure, Mkimbii, lakini pia hivi sasa tunapozungumza tuna fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya ufundi Msange, lakini na madarasa ya kutosha.
Tuna madarasa ya kutosha yaliyopata fedha kwenye shule zetu. Sasa hivi watoto wetu wanasoma vizuri ipasavyo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa Singida Kaskazini asilimia 95 ni wakulima. Sisi ni wakulima, maisha yetu ni sisi ni jembe na ufugaji. Sasa hapa nataka nikupe kionjo kikubwa ambacho ninakuomba utupelekee salamu hizi special kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nadhani hii ni katika mkoa wa Singida ndio tumepata mradi mkubwa unaoongoza wa umwagiliaji huko pale Msange, pale tuliko kupokea juzi Sagara, mbele kidogo tu kama kilomita 3 tumepata mradi wa bilioni 17.7. Ni mradi mkubwa ambao haijawahi kutokea, na hii inatoa salamu kwa watu wa Singida mjini. Sasa mtakula, manake kama tunavyowalisha siku zote, sasa tunawaletea chakula kingi zaidi. Huu mradi kazi imeshaanza ya utekelezaji. Kwa hivyo tunakuomba utupelekee salamu hizi special kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Malipo yake sisi ni mwakani tunaenda kumlipa, hatuna deni naye. Ametutendea mema, ametutendea mengi. Sisi sasa ni kumshukuru tu, tunaishia kumshukuru tu. Na kwanza tulikuwa hatutarajii kuyaona haya mengi mazuri namna hii. Lakini kwa kumalizia, sisi tulikuwa wapangaji huku kwa ndugu zetu hao tunaowahudumia kwa chakula huku mjini. Lakini leo halmashauri yetu ina jengo lake la utawala lenye shilingi bilioni 3.5 na nyumba za watumishi 9. Mkurugenzi wetu huyu hapa jembe kabisa, ana nyumba yake, anaenda ofisini kwake kwa kutembea, wala hahitaji kupanda gari. Nyumba nzuri na wakuu wake wengine wa idara. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, sio mbaya nikakwambia kachangamoto kadogo ambacho najua katakuwa tu ndani ya uwezo wako kwa uzito wako. Tuna changamoto ya barabara hii ya lami hii inayotoka hapa Singida mjini Igauri mpaka pale makao makuu ya halmashauri. Tayari tulishapata fedha kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 12 mpaka kwenye hospitali yetu ya wilaya. Nimeendelea kufuatilia kule kwa watekelezaji kwa maana ya waziri wa ujenzi pamoja na waziri wa fedha. Wameahidi kwamba fedha zile zitapatikana wakati wowote ili kazi ianze kufanyika. Sasa mimi nakuomba wewe ni mzito, mjumbe wa kamati kuu, ukienda ukamwambia bwana, si mmoja tu, utaona hela zinamwagika na yanakuja makatapila, kazi inaanza kutekelezeka. Ile barabara ni kiu na ni hitaji la Wanasingida Kaskazini. Ni barabara ya kiuchumi, ya kijamii na ni barabara ya kiuchumi kabisa. Yaani ile tu ikipata lami kazi imekwisha. Na ni ya afya pia, tuna huduma za afya hapa hospitali za wilaya mpaka Haydom wanatumia hii barabara. Kwa hiyo mgeni rasmi, ukitusaidia hilo, hawa watu utakuwa umewaponya.